He has accepted na ameomba, vile tumefika hapa, ameomba kwamba aende apange vitu yake, nyumba yake, kwa sababu hata akikuja alikuwa anajidrive. Aende apange vitu yake, mali yake, kila kitu aweke in order because he'll be away for like 2-3 months, na hatakuwa na communication ya simu, atakuwa anakaa kwa rehab. Na tulipoingia hapa aliona wale ambao wako hapa ndani, akasema he want his other side of life, the best life, because what is living is not the best life, is not what he chose. Na anataka ile maisha yake ya kitambo yenye alikuwa anaishi, ako na raha, yes, si mgonjwa, hana shida. Na ndio tumeanza hiyo safari na we shall be updating you his treatment. Tumemleta Rabbit Rehabilitation Center ambayo iko hapa Kahawa Sukari. Tutashikilia Kioi. Decision you have made is the best decision for the sake of your life, na hii ugonjwa itaisha kwa mwili yako.
Mambo ya shetani nayo kuwa confusing sana na ni ngumu sana kuelewa. Hmm? Hata shetani akikupea usaidizi, usaidizi inakuanga confusion and nothing else. Tell me, Peter Kioi came out the other day akasema aje ako na shida, ame give up na life because anajua atakufa hii mwaka, akona kidney failure, hata liver imechomeka iko na shida and all that. Peter Kioi akaji explain vizuri. Tell me why anapelekwa rehabilitation center. Someone make me understand. Niko na shida ya kimwili, inahitaji matibabu, medical attentions, very serious medical attention. Now someone is taking me to rehabilitation center. What am I going to do there? Geoffrey Mosiria. Wenye mnafuata na mkaelewa hizo story vizuri, hebu munielezee Peter Kioi anapelekwa rehabilitation kufanya nini? Kwa nini mnapea watu confusion? Kwa nini mnapea watu confusion? Instead of mafans wa Peter Kioi, because bado tunapenda Peter Kioi, tunamwombea apone. Instead of mtuambie tuchange pesa apelekwe OC mzuri atibiwe kidney mapema, mnachangisha mumpeleke rehab. Rehab, Peter Kioi anaenda kutibiwa nini kwa rehab? Peter Kioi is not an addict wa pombe. Peter Kioi tumemjua kwa mitandao. Peter Kioi ni mtu ako very focused. Why are you trying to convince us that Peter Kioi anahitaji rehab more than hospitali? Why? Why? Hiyo ni kama mtu aseme ako na homa na mumpeleke Mathari huko kwa waenda wazimu. Eh, ni the same. Why? Let me tell you, wenye mnakimbilianga fame za pale TikTok. Hizi fame zinaweza kuingia zikupige confusion. Ujiingize kwa cult zingine to an extent of ujielewi where which is which. Hmm? Zikufanya hata ufike mahali hadi instead of kutembea na miguu unataka kutembea na mikono juu ujielewi. Juu ujielewi sana kabisa. Na ni vizuri watu waone hivi ndio when we say that TikTok kuna cult ama chama watu vyama watu wanajoin na si za kiumungu. Ni vizuri muone hizi vitu ndio muamini. Juzi Mukamba alifanya, kijana anaitwa Mukamba alifanya wedding usiku. Saa hii imekuwa tu ni drama TikTok. Jana usiku tena nimeona wedding nyingine ikifanyika TikTok live usiku. You people will think ati oh, ni content wanatengeneza clout sijui nini. These things are very serious. Na niliwaambia every time watu wanafanyanga vitu kama hizi wanaomokanga kuomoka. Peter Kioi alikuwa ameomoka na TikTok. Peter Kioi alikuwa ameomoka na TikTok ile mbaya. The same thing huyu Mkamba alifanya ile wedding ya usiku pale. Aliomoka sahii hata akai kwa ile nyumba ya mabati alikuwa anakaa. Mkamba anakaa nyumba mzuri, niliona ni kama ana drive, akona life mzuri than before. And people never understand that. Hmm? Kuna wenye alikuja TikTok wamejaibisha kuhusu sijui kunyonga nini mia mia, kunyonga mia mia. Sai those people wanaishi better lives. You'll be asking and these people will be lying to you. Ati kwanza niona mwingine akisema ati oh, ukiingia live tap tap hivi inalipanga. Tap tap does not pay. Tap tap only makes your life popular, like life yako inaappear kwa watu wengi. But kutap the screen hizo likes hazilipangi. Otherwise likes zingekuwa zinalipa sasa tungekuwa rich bwana, tungekuwa na mapesa. TikTok does not pay in Africa in any way. The only way they pay ni gift. Na hizi gift watu wasiwadanganye, they are exaggerating everything. Wanaenda wanatoa pesa kwa macult, kujoin kwa cult, kwa vitu zenye za kishetani shetani, wanajoin huko, wanatoa pesa huko and they will be coming back to play you at you. Hizi pesa nimetoa kwa TikTok gifts. No, let me break it down to you.
TikTok, for example, umepewa ile handout ya coins 100, umeibuy pengine na 100, mwenye umetumia anapatanga hata 30. TikTok wanakata 70% in Kenya. So mtu akikudanganya kuwa mjanja kabisa kabisa. Na that's why inafika mahali mnaona wanapeana gifters wao, kama ule msichana juzi tu alipeana, sijui alikosea nani. After Nyako amesema hata gifters wangu akikufa siwezi lia, sijui nini, naweza celebrate. Si kuna gift wake amekufa juzi? Akapatikana kwa nyumba amelala hivi shwa na ameenda. A lot of gifters si wanakufanga hivyo. Mnaonanga mtu amekuja TikTok amegift, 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 amegiftiana kidogo, hamumuoni tena, ashakufa. Ni wenye tu some of them they are not even famous. They are not famous. So wakisha peana peana tu to gift hivi wanotisiwe, nyota inachukuliwa, fwa, wanarushiwa kifo, and that's how they disappear. What happened to King of sijui whatever, King of whatever? Ule alikuwa ana gift kinaweza kuwa Dubai. Si aligojeka? Sasa hiyo wanasemanga tu ako admitted hospitali sijui nini sijui nini, mwenye hadi huyu Peter Kioi na Nyako alienda Dubai kumuona. Eh? Mtu asikudanganye, hata wakirembesha TikTok aje, wakirembesha social media aje, itumie na ujanja. Mtu asikudanganye ati social media does pay, inalipa inalipa sijui nini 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 nini. Eh? Watu wanalipwa na social media ni ma-influencers and we know them, ma-brand ambassadors. Na kwa wao ma-brand ambassador ni ngumu sana waone life on TikTok. Look at kina Awinja. Awinja is earning more and see how hardworking she is. Siku hizi like every video yenye Awinja ana drop ni yani ni kitu safi, but at the end ni advert. Mumeona kama ile ya kuoshwa, kuoshana, ile ya Ariel. Anapewa dhao, anaosha mwenzake, anampea 20, wanagawana 10 10, wananunua kaomo, ka Ariel, wanaenda wanafua nguo inang'ara. Ni yani ni content safi, but at the end of it ni advert. Unaona kuna watu kama kina Franco, hao ndo watu wenyewe content inalipa. And do you see how decent they are? Do you see how good? And do you see how perfect wanatumia pesa zao? Do you see how far they are in life? Watu kama kina Awinja wako na movie, hadi juzi nimefungulia Netflix napatana na movie ya kina Awinja pale na Mamito. Hao ndo watu wenyewe mnasema content inalipa, lakini hao TikTokers wanalipwa na content gani? You people will be believing ati ni content inawalipa inawalipa. Wanafanya content gani kwa TikTok? Answer me that. Kuingia live kutusiana, kusengenya watu, kuongelea watu, kubody shame watu, that one is not a content. How is that even paying them? Watu wanaingia huko wanajiingiza kwa mambo ya ushirikina, wanaenda wanachukua mapepo huko, wanajiingiza kwa macult, zinawapea pesa. Pesa wakati wao wa kuondoka ukifika ndo unaona sasa wameanza kukua hivyo, wanaanza kunyenyekea. Ni kama mbwa imerushiwa maji. With a lot of regrets. Na waliwadanganya hapa TikTok inalipa. Today a lot of people wanafanya many things ndo wa trend on TikTok walipwe, which is not even true. Like that is not how TikTok works. That is not how TikTok works, bwana. That is not how. That is not how TikTok works. Sasa nyi watu mkijiingiza kwa mambo, mjue kutoka kuingia ni ngumu, lakini kuingia ni rahisi. Kuingia inakuwa kama 1 plus 1 2, lakini kutoka ni ngumu. Kutoka ni ngumu sana. Kwa sababu unaona watu wanakuwa confused, instead of kwenda hospitali wanaenda ma rehab. Rehab unaenda kufanya nini? Rehab wanatibu mambo na kidney. Kitu inahusu kidney ni kitu yenye mtu anafaa hata aende na huko India atibiwe haraka haraka, upesi akuwe sawa. But unapelekwa rehab. Rehab wanatibu kidney problems. Rehab wanatibu mambo na liver. Eh? Mwenye analeta social media, yo yo yo, sijui nisema ulikosea ama ulitusaidia, but again I blame us. Kwa kutaka vya bure. Kutaka vya bure imecost watu sana. Those people who get paid by content, we know them. We have seen them. Na hawa watu wa kulipwa na content, They don't even have time to go live on TikTok. Ati kina si umeona Mamito mara ngapi akiingia live? Wewe umeona kina Awinja mara ngapi live kwa TikTok? Kina Flaqo umeona live because every time au kina Jemu umeona live TikTok mara ngapi? Because wako very hard busy kukuwa creative, ku create another masterpiece, another something yenye ita hit ita. Acheni mchezo. Mungu atusaidie na macho ya kuona mbali guys. Tuone what is happening on TikTok today, on social media kwa ujumla today guys.